CWT ni moja ya vyama vya walimu anzilishi hapa nchini Tanzania. Pamoja na uwepo wa chama hicho, mkuu wa wilaya Chunya Rehema Madusa amezungumza na baadhi ya walimu wa wilaya yake na amesema anakishutumu chama cha walimu kwa sababu kimeshindwa kutatua changamoto zinazowakabili walimu.
Walimu wana mazingira magumu ya usafiri, wanasafiri umbali mrefu, hawana pikipiki hata za kukopeshwa, wengine hata baskeli hawana. Chama cha walimu kipo na mnakumbatia zile fedha kila siku. Nyinyi ni tripu. Utasikia leo anaenda semina sijui Dar es Salaam, leo anaenda semina Njombe, leo anaenda semina Mtwara, wengine mpaka nje ya nchi. Ndiyo fedha za chama cha walimu zinazofanya kazi, zinawanufaisha wale walio kile kikundi kilichopewa madaraka.
Lakini je, nini maoni ya baadhi ya walimu juu ya lawama hizo ambazo zimeelekezwa kwa chama hicho cha walimu Tanzania?
Hakitusaidii, japo walisema tunaanzisha benki ya mwalimu, wakatupa na hisa kwamba walimu tujaze, lakini inaonyesha zile hisa tumeweka kama pambo tu.
Chama cha walimu kinatoa elimu kwetu, kinatusaidia kutambua haki zetu, kinatusaidia namna ya kudai haki zetu, na wanajitahidi kututembelea.
Na kwa upande wa matumizi ya fedha ya chama cha walimu, fedha zinakaguliwa, ndio maana CAG wako pale.
Gaudens Mbanile ni katibu wa CWT wilaya ya Chunya.
Sisi kama chama cha walimu tunatoa misaada sana ni ya kibinadamu kwa walimu waliozidiwa, wanahitaji misaada ya kibinadamu, ile tunaisaidia, kwa kuwa dhima ya uanzishaji wa chama haifanani na sakosi kusema walimu watakuja kukopa, watakuja kuweka hela zao baadaye wachukue kama vile vikoba. Hapana, zile fedha zinazochangiwa kupitia mishahara yao ni fedha kwa ajili ya kuendeshea huduma za chama.
Lakini hapa mkuu huyo wa wilaya anatoa rai kwa chama hicho.
Serikali hii ya awamu ya tano haitaendelea kucheka na hili jambo la matumizi mabaya ya fedha za chama cha walimu.